Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Mradi ule ni mkubwa sana, na mimi nishaenda kuona nikakagua vizuri, na kipindi kile walikuwa wameshafikia 80%, walikuwa wanamaliza maliza na wamemaliza kwa muda, maji yameshafika, na ndio ulikuwa ugonjwa mkubwa hapa. Kwa hayo peke yake na ukubwa wa mradi ule ilinionyesha kabisa kwamba Mheshimiwa Rais bado anawapenda sana. Lakini pia miradi mingine ndio hiyo ya bilioni 15, huu mradi ambao unatoka Butimba kuja Usagara, huu wa bilioni 72, lakini kuna hii bilioni 15 na milioni 970, huu wa kutoka Mbarika, wa Mbarika bilioni 12, Mbarika Ngaya mpaka Misasi. Lakini pia tulishaleta fedha huko nyuma kwa ajili ya mradi wa Momboku Shilalo mpaka Igugumhulu. Igugumhulu. Lakini si mnaujua eh? Tulishaleta fedha kutekeleza. Lakini bado tulileta bilioni 1 na milioni 100. Na sasa tumeanza kuanzisha maabara zitakazokuwa napima magonjwa mbalimbali. Tutaka wapate tiba, tutajenga na kliniki, lakini pia hata dawa nazo sasa hivi, na tumeanza kwa kuwapa na ruzuku dawa zote. Yaani kama ulikuwa unanunua shilingi 20,000, sasa tunanunua shilingi 10,000. Kama shilingi 1,000, sasa zitakuwa 500. Nyingine serikali inakulipia. Kwa nini serikali inakulipia? Ili uweze kupata faida kubwa, uendeshe familia yako. Lakini mifugo tunahitaji zaidi, kwa sababu sasa tunaanzisha na viwanda vya kuchakata nyama na mazao yote ya mifugo. Ndio kazi tunaifanya.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.